Round 2 mazee, leo niko na wageni wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana na wakubali kwa sababu ni wasanii ambao wana kipaji, wana potential kubwa sana. Hawatokei pande za Nairobi no, hawatokei Kisumu no, wanatoka the coast side. Voi. Leo niko na Sop Sop Family live kwenye Mambo Mseto. Ningependa uchukue nafasi kwanza kujitambulisha kwa majina. Nazungumza na nani leo katika show?
Yeah, we are live hapa DJ Jack Twangala Twizy all the way from Voi Town representing Sop Sop Camp.
Safi safi. Na hapa uko naye Dollar Bill ama ukipenda MC Bill. Tunawakilisha Sop Sop kutoka Voi.
Alright. So,
Tuko na mwenzetu pia ambaye hangeweza kuja kwa ajili ya majukumu ya kikazi ambaye anaitwa MC Washington ama Washi Mstari ukipenda.
Alright. So Sop Sop Camp, right? Sio Sop Sop Family.
Yeah.
Sop Sop Camp.
Sasa
Tuelezeni kuhusiana na Sop Sop kwanza. Sop Sop inamaanisha nini?
Sop Sop ni kitu ambayo kila kitu ambayo unachokifanya kiko fresh ya unajua. Maana yake yani vitu vingi vya vijana huwa una present vijana, ni vitu ambavyo unavifanya ni vitu vizuri, yani vinawakilisha vijana zaidi. Unaona, kwa sababu Sop Sop Camp ni watu ambao hawafanyi mambo mabaya, tunafanya vitu fresh ya.
Okay. Kwanza tuanzie hapa. Sop Sop yani inamaanisha nini kimtaa? Mtu akikwambia wewe mbona Sop Sop?
Sop Sop inamaanisha kimtaa. Nasema Sop Sop kwa sababu kwa muonekano wako kwanza. Unaona? Kwa sababu mtu akikuona tu anajua huyu jamaa ameng'ara, iko Sop Sop, unajua?
Sharo.
Yeah.
Sharobaro.
No, si sharobaro. Unajua sharobaro ni mtu ambaye anajishawashaua, lakini Sop Sop ni kwanza muonekano wako yani unajua zile. Maana yeah, kitu
yani kuonyesha kitu kizuri, kitu smart.
Kwa hivyo Sop Sop sio mtu ambaye yani ni mlegevu, mpole, ambaye labda anapenda muonekano zaidi kuliko majukumu.
hapana. Hapana, hapana, hapana.
Sivyo, sivyo.
Hapana. Maana yake Sop Sop Camp, Sop Sop Camp wote wanafanya kazi, unajua, tuna
Yani kitu smart, kitu kizuri.
Alright.
present vijana.
Okay.
Yeah.
So majina ambayo yanasimamisha kundi ni?
Majina kwa wote. Mimi hapa ni DJ Jack. DJ Jack, na tuko na Dollar Bill, tuko na Washington.
Okay.
Yeah.
Ambaye sote ni wasanii kivyetu, lakini tukaamua tukija pamoja because kila mtu yuko na talanta yake.
Yeah.
Tukiwa kundi moja, kunakuwa kuzuri zaidi, eh?
Okay. That's what's up mazee. Hao ndio Sop Sop Camp mazee, wana represent maeneo ya Voi. Watakuwa wanatambulisha ngoma zao ambazo wamekuja kuzileta hapa. Watakuwa wanajizungumzia na kuna vitu vingi sana ambavyo utapata kuvijua, kuvisikia pia kutoka kwao. Round ikiwa ni ya pili, Mambo Mseto kama kawaida, mzazi pamoja na DJ Flash. Right, katika Mambo Mseto round ya tatu na ya mwisho kama kawaida, mzazi Willy M Tuva pamoja na kikosi kizima cha Sop Sop Camp. Hawa jamaa wana represent maeneo ya Voi na wamekuja hapa kuacha hoya. Sikwambie mtu kwamba Voi hakuna kipaji, mimi nathibitisha kwa sababu nishakwenda kwenye mseto mashinani pamoja na DJ Flash. Tulikwenda kwenye mseto campus tour pia pande zile. Na kati ya wasanii ambao walifika pale wakaburudisha wakagusa watu wengi sana ilikuwa ni hawa Sop Sop Camp.
Yeah.
Alright, so kwenye show ya leo hii ni kwamba wamekuja kujitambulisha, kujizungumzia na pia natumai kwamba mtawapokea kwa sababu uwezo wanao, nia wanayo na miziki hits yani wanazo za kutosha. Tutakuwa tunakuja kusikiza ngoma. Mmefanya ngoma ngapi hivi?
Tumefanya ngoma nyingi, lakini zile ambazo ziko released ni ngoma kama mbili, ambayo ni Kukupenda tumefanya na Dogo Richi kutoka Mombasa, na hii ngoma Itambe.
Naam. Alright. Naam.
Yeah.
Zipo mikononi mwa DJ Flash?
Yeah, kabisa.
Zote mbili.
I think Kukupenda I think iko nayo.
Tulimtumia,
Okay.
Yeah.
So tutakuwa tunazizungumzia baadaye.
ndio iko nazo.
Yeah.
Swali ambalo wengi watakuwa wanajiuliza kwanza ni Voi. Ningependa labda unielezee kwanza kuhusiana na Voi.
Yeah.
Voi kwa mtu asiyefahamu vizuri, labda kuna wale ambao wanapita tu wanaisikia kwa jina.
Yeah.
Hebu izungumzie Voi kwanza wewe. Assume kwamba wewe ndio balozi wa Voi. Kwa mtu ambaye haelewi Voi, ielezee Voi. Voi ni sehemu ambayo iko na sifa gani?
Yeah. Voi ni sehemu ambayo ina sifa nyingi. Unajua, kwa sababu ukisema kama mambo ya wanyama hivi, tourism iko pale Voi. Kuna wanyama wengi wako pale.
Naam.
So
Wanyama wale watu ambao wana tabia za unyama ama unamaanisha wanyama wanyama?
hapana, wanyama yani tourism yani.
Wanyama wa porini, wanyama wa porini.
Tourism yani unasema tourism, wanyama wako wengi pale.
Okay.
Kwa hiyo sifa yeah.
Kuna Tsavo.
Na pia kuna mambo mengine mazuri zaidi kule Voi ama Taita Taveta kwa ujumla
Okay, Bobby. Kwa ujumla.
Yeah.
kuna madini mengi sana kule.
Yeah.
Kwa hivyo kule ni mahali pia economy inakuwa nzuri kwa ajili ya yale madini, kwa ajili ya tourism.
Yeah.
Na sasa vijana pia wamechangamka sana kwa upande wa muziki na michezo na
Yeah.
Alright.
kadhalika.
Okay, sasa tukizungumza kuhusiana na madini, ningependa muyataje madini.
Kama gani kuna?
Kule tuko na gemstones, tuko na tourmaline, tuko na red ruby, tuko na green garnet. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya madini ambayo yanapatikana kule.
Kwa hivyo kitega uchumi kipo.
Kipo kabisa.
Yeah, kabisa.
Alright. So vijana wengi huwa wanajihusisha na nini pale Voi? Apart from talanta ya vipaji vya uimbaji na vitu kama hivyo.
Vijana wengi twasema wanaweza kuwa wameshika kazi ndogo ndogo. Kwa sasa kuna Mchina kule ambaye anatengeza reli. Kwa hivyo ameandika vijana wengi kazi kule, ambapo sasa uchumi wa vijana pia umeinuka.
Aha.
Kati ya hapo kuna vijana wanafanya biashara kama za bodaboda na tuktuk.
Yeah.
Okay.
Wengine pia sasa wameingia kwa upande wa mziki, kwa upande wa kudance na kadhalika.
Alright. Hizo mmezizungumzia ni zile sifa nzuri. Nataka tuje kwa sifa mbaya sasa za Voi.
Yeah.
Brother, tuanze na wewe. Sifa gani mbaya wajua ya Voi? Hizo sifa nzuri ndio. Basi sifa mbaya.
Sifa mbaya I think mimi sijaona sifa mbaya sana ile, kwa sababu ni kama vijana wengi wana bidii na wanafanya kazi kivyao, wanajitegemea. So sifa mbaya I think mimi sijaona kwa mimi sijaona sifa mbaya kwa sana ile.
Willy Dala Bili, hebu tuambie.
Kwa kweli kwa sasa sifa mbaya sidhani. Kuna wakati kitambo kidogo pengine vijana walikuwa wako idle, wakajihusisha kidogo na mambo ya ulevi na pengine madawa hapa na pale, lakini kwa sasa kusema ukweli, manake uchumi umeinuka.
Yeah.
Aha.
Yeah.
County government ilipoingia pia imesaidia vijana sana. Kuna Uwezo Fund na mambo kama haya ambayo anapatia vijana uwezo wa kufanya kazi
Aha.
Biashara, yeah.
mbalimbali.
Okay, changamoto ambayo wanapitia vijana wa Voi ni gani? Kumbukeni nyinyi kama mabalozi sasa hizi unawasikia wasije wakasema da aja mbona mkusema shida zetu? Eh? Changamoto moja moja ambayo wanaiface.
Changamoto nyingi I think vijana ni wale wakubwa wetu ambao wako pale county government ile inafaa waangalie sana vijana pia, wasiwatupe vijana, maanake vijana ndo mwanzo wa maisha, unajua. Kwa hiyo county government ile Taita Taveta waangalie vijana, wapatie makazi ambazo ziko kule kwa Taita Taveta County. I think kitu kama hiyo.
Ni kweli, na kwa kuongezea ningesema pengine watu ambao wako na uwezo waangalie wale vijana na wapatie support.
Yep.
Kuna vijana wengi ambao wana vipaji lakini hawana namna ya kwenda kurekodi, manake recording pengine zimekuwa ghali,
Yeah.
Okay.
kusafiri kwenda kupromote ile miziki yao pia imekuwa ni ghali, kwa hivyo inakuwa wanabaki underground kila siku.
Yeah.
Alright. Kwa hivyo tukija kwenye sanaa, najua kwamba sanaa ina wasanii wengi sana pia.
Kabisa.
Pande za Voi wapo wengi sana na nyinyi ni mfano hai.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka tuchukue break kidogo, tunarudi tena kwa sababu ningependa mjizungumzie kiundani vizuri na pia muweze kuitambulisha kazi yenu, moja kati ya kazi ambazo tutakuwa tunazisikiza siku ya leo katika Mambo Mseto.
Yeah. Yeah.
Kumbuka ni right katika round ya tatu, Mzazi Willy M Tuva pamoja na Sop Sop Camp ambao wanagongesha kitu chao cha kwanza ambacho wangependa ukisikilize katika Mambo Mseto. So inakuwaje? Hebu tuambieni.
Yeah. This is a real Sop Sop Camp all the way from Voi Town. Naomba msikilizaji ambao unasikiliza Radio Citizen saa hizi, hii ndio ngoma yetu mpya ambayo inaitwa Ngoma Itambe, unajua zile.
Naam.
So ngoma inatamba everywhere East Africa.
Sasa DJ Flash drop Mambo Mseto round ya tatu na ya mwisho mazee.
Yeah, man.
Hii hapo ndo ngoma Itambe, kazi ambayo wameifanya wasanii kutoka Voi ambao wanajulikana kama Sop Sop Camp mazee. Nipo naye hapa mshikaji mmoja ambaye atajitambulisha mwenyewe, ajizungumzie na kakangu mwingine pale watajizungumzia wenyewe, alafu wa represent yule ambaye yuko home. Eh?
Yeah.
Tuko na
DJ Jack hapa Twanga la Twizy all the way from Sop Sop Camp.
Aha.
Yeah.
Alafu tuko na
Na tuko naye Dollar Bill hapa, au kipenda Bill Kitala kutoka Sop Sop Voi.
Alright. So jina DJ linapotangulia lazima maswali yanahusika. Unajua watu wanafahamu kwamba DJ kazi yake ni kugonga nini, alafu tena wanakusikia kwamba wewe DJ, alafu tena unaimba. Tuendelezee.
Yeah. Vipaji viko viwili. Maanake ni kama familia yangu, babangu alikuwa mwimbaji sana, alikuwa anaimba imba mambo ya nyumbani nyumbani zile, unajua. Lakini sasa mimi nilikuja kwa
Bendi, alikuwa anaimba bendi au
mabendi bendi, lakini zile za nyumbani ambazo hazikuwahi kutoka. Unajua kuna zile mabendi zile za nyumbani zile.
za ki home?
Na za kihome.
Pande zipi?
Giriama giriama kule nini.
Kaloleni.
Unajua, yeah.
Okay.
Yeah.
Mwanzele.
Kama hizo. Yeah, so babangu alikuwa mwimbaji sana, unajua. Lakini sasa mimi nikaja na mimi nilivyotokea, nilivyokuwa nani mkubwa, nikapenda UDJ sana, unajua zile. So kuna washikaji zangu wakanifunza UDJ, nikazoea UDJ. Kwa hiyo ndo hivyo sasa. Ndo industry pia ikaja sasa.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kwa Sop Sop Family kuna jamaa ambaye anafanya uimbaji lakini pia ana talanta ya UDJ.
Yeah.
Alafu kuna mzee Willy mwenyewe.
Sivyo, Dollar Bill ukipenda.
Dollar Bill.
Mimi pia ni MC.
Aha.
Kwa hivyo nikiwa na functions kule Voi, niko na club kule pia napiga MC, na pia nimependelea mziki toka kitambo. Kwa hivyo mziki uko ndani ya blood.
All right.
Kwa hivyo ikabidi tushikane tuanze kuimba.
Alright. Amnaga madansa.
Madansa huwa tuko nao ambao kama kuna shows huwa kama wako wanakuja, tuna join, tunapiga dance.
Alright. Kuna jamaa ambao huwa anatembea naye mara nyingi sana hapa. Anaitwa, kuja hapa. Usiogope microphone, huwa haina desturi ya kung'ata. Jitambulishe, unakuita?
Wanaita DJ Masha representing Voi. Mi designer wa Sop Sop Camp, DJ wao. Na ndani ya leo tuko ndani ya Radio Citizen Mambo Mseto na Tuva na DJ Flash.
Alright. So majukumu yao kwa kundi ni designing.
Nafanya designing na designia posters, advertisements na at the same time mi wa DJ wao kwa functions zile ambazo wanatembea.
Okay. Right. Hicho ni kitu kimoja cha msingi sana. Kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana wakati ambapo unakuwa kama kundi la wasanii, ni vizuri kuwa na watu ambao wana vipaji tofauti tofauti ili kuweza kufanikisha kundi zima.
Yeah.
Alright. So tutampisha DJ Flash kidogo atuchangamshe, alafu baada ya hapo tutakuwa tunakuja kuwapatia nafasi muweze kusema kauli zenu za mwisho na vitu kama hivyo. Alright, katika round ya tatu na ya mwisho mtu wangu, hiyo ngoma ambayo umetoka kuisikia ni kutoka kwa Sop Sop Camp pamoja na Dogo Richie mazee. Kazi nzuri sana kama unavyosikia, yani inabaki ikiimba kwenye kichwa. That's how we do it mazee. Thank you so much mazee kwa kusikiliza. Alright, so Sop Sop Camp kama hivi hapa, yani Dogo Richie ndio mkamua kumkalisha kwenye hiyo ngoma. Kwa nini Dogo?
Yeah. Yo Dogo Rich ana flavor yake tofauti. Unajua?
Yeah.
Alafu Dogo Rich pia ni msanii Mombasa ambaye pia ameshika nini, unajua? Kwa sababu sisi wote ni wasanii, lazima ushirikishe mwenzako. Unajua kila mtu ana uwezo wake.
Naam.
So lazima ushirikishe mwenzako, ndio tukaamua tuka propose kumuita Dogo Rich.
Haya basi tugongeni akapela basi kabla mjaondoka, tupigieni ka akapela hivi, yani watu wasikie sauti wajue ukweli.
Yeah. Nasema yale majonzi yanoniachia sasa yamekwisha. Sina tena majonzi, yameshakuwa majeraha. Hukujua yangu thamani, ukashindwa nithamini. Nikadhawa
Yeah, huyu naye ni Dollar Bill, eh? Nakwambia tuko fresh, tuko poa mfukoni ching ching, nimedunga fundi Frank toka jumba kachin, nanukia tamtamu kweli, nimependeza.
kia tamtam kweli nimependeza.
Ninaringa, ninajirusha.
Tunaringa, tunajirusha.
Yeah.
Kweli brother umenena, kimeza sana baadaye utatema. Timafisi tayari tushaingia, kweli mchezo ni wapata potea. Tujiepushe na skendo, naogopa sana baadaye ni lawama. Tunaruka huku, tunaruka pale, tunadunda dunda, tunadunda dunda ndani ya mambo mseto.
Tunaruka kule, tunadunda dunda, tunadunda dunda, tunapati kinyama.
Yeah.
Oh, tunadunda dunda, tunadunda dunda ndani ya mambo mseto.
Ndani ya mambo mseto.
Yeah.
Tunaringa, tunajirusha, tunaringa, tunajirusha.
Tunaringa, tunajirusha.
Right mazee, tunajirusha ndani ya Mambo Mseto kama wanavyokuambia Sop Sop Camp katika Mambo Mseto round ikiwa ni ya tatu na mwisho. Thank you so much mazee kwa kuja. Mnaweza mkamalizia kwa kusemaje?
Kwanza ningesema namshukuru mwenzangu Washington ambaye hayuko, eh? Washi Mistari, asante sana bro, kazi nzuri.
Yeah.
Na pia ningewashukuru wote ambao wamesupport Sop Sop kutoka Voi, washikaji wetu wote, tuwashukuru sana.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kuna ule mzee yule mzee wetu yule wa pale Voi yule.
Yeah.
Anaitwa mzee nani yule?
Ile ta mzee Jafet.
Mzee Jafet.
Yeah, mzee wa nyumba mwenyewe.
Ana support sana mzee wa nyumba.
Yeah, mzee wa nyumba.
Mzee wa nyumba ana support sana kazi ya Sop Sop yani na wasanii wa Voi. That's good.
Kabisa, kabisa.
Aha.
Yeah.
Alright, so thank you. Asanteni kwa wale ambao wametweet, wale ambao wame SMS, wale ambao wamefanikiwa kuweza kuwa timu ya Mseto kwa siku ya leo. Big up sana kwa DJ Flash kwa kukupatia mix ambazo sio kimeo. Unajua kesho tutakuwa tunafanikisha tena saa 6 mpaka saa 9. Make sure kwamba unatusikiliza. Nitaka kuachia kazi nzito, kazi ambayo ameifanya msanii RC na muita Ala Singa. Ametoa ngoma na Sultan wa Pwani ambayo inajulikana kama Tuzungumze. Hiyo ndo kazi ambayo tunafunga nayo show Mambo Mseto, ikiwa ni round ya tatu na ya mwisho. Kuwa na jioni njema, tupatane Mseto East Africa inapotimia saa 10 kwenye runinga ya Citizen.